Mirihi ilipoingia kwa Gemini Juni 28, maongezi yako yalibeba uzito fulani. Kumbuka mirihi huwa inakaa kwa nyumba yoyote kwa miezi 2 ama mwezi mmoja na nusu. Mirihi inasimamia nini? Kuchukua ushukani, taking action. Na Gemini ni nyumba ya maongezi, communication. So wakati huu, kuanzia wakati huu Juni 28 mpaka Agosti 11, chunga maongezi yako, maana yanaweza kujenga ama yanaweza kubomoa. Alafu ujue Gemini ni nyumba ya ngapi? Ya tatu. Itakuwa ina oppose Sagittarius, nyumba ya ngapi? Ya tisa. Sagittarius inasimamia nini? Wisdom, hekima. Ni mtu ambaye anaongea kitu ambacho amefanya ni amekichunguza, amekielewa, ndiye anakinena. Gemini ni mtu ambaye anaongea tu bila mifumo. So kwa sababu itakuwa ina oppose nyumba ya tisa, inamaanisha chunguza maneno yako kabla ya kuyaongea. Maana mirihi ikiwa in Gemini, unapata kuna nguvu kwenye maneno, ni kusema na kutenda. Utapata wakati huu kuna watu wanabishana sana, utapata kuna wakati huu kuna watu wana ujasiri wa kuongea kenye wanahisi ama wanafikiria. Utapata wakati huu kuna watu ambao kama ni kunegotiate maybe kibiashara vitu fulani, utapata mtu ana nguvu ya kunegotiate na wengine ama kufanya kazi na wengine kupitia maneno. So wakati mirihi ipo kwa Gemini, unapata ni wakati mzuri wa kujifundisha mambo fulani fulani kuhusu either skills mbalimbali, talanta, masomo. Hii ni wakati mzuri pia wa kusafiri, lakini short distance travel. Pia ni wakati mzuri wa kuanzisha project mbalimbali, maana Gemini ni mtu ambaye huwa unapata ako kwa hiki mara kwa kile, mara amejiguza kwa kitu kingine. So hii ni wakati mzuri tena kama uko na project mbalimbali unaweza kutumia maneno yako kuweza kufanya nini? Kupenya. Kitu kingine, mirihi in Gemini unapata huwa inaleta changamoto ya nini? Umbea wa kupitiliza, kubishana na watu bila mifumo. Unapata wengine pia wabishi sana, wengine wananena bila kufikiria. Mtu anaongea tu vile amesema, alafu unapata sasa mnatatizana na watu. Ila kwa sababu ina oppose Sagittarius. Sagittarius inamaanisha nini? Fikiria kabla ya kunena, chunguza kabla ya kufanya nini? Kuongea. So ninaenda kuongelelea vile itakuwa ina affect kila sign kuanzia kwa Aries mpaka kwa Pisces. Ila wakati huu ni wakati mzuri sana wa kutumia maneno yako kuweza either kufanya kazi, maneno yako either kupenya kwa njia yoyote ambayo unahitaji ama tuseme kazi yoyote ambayo unafanya wewe. Ila chunga sana maneno yako, maana yanaweza kuvunja ama yanaweza kujenga. Ama yanaweza kukusaidia kupenya wakati huu. So wakati huu chunga sana vile unavyonena na watu. Ita depend Gemini iko kwenye nyumba yako gani. Mahali Gemini ipo ndio mahali utapata kuna either upenyo ama either kutatizana. I hope umenielewa vipi.
Aries itakuwa kwa nyumba yako ya tatu ya masuala na maongezi. Wakati huu akili yako itakuwa inaenda mbio sana, maana kutakuwa na ideas mbalimbali zinaingia. Utapata pia wakati huu maneno yako yanabeba uzito fulani, so either inaweza kubomoa ama kujenga. Wakati huu ni wakati mzuri sana wa kutumia maongezi yako kujiconnect na watu, kufanya kazi zako, maana kupitia maongezi utapata kuna upenyo fulani. Ila chunga sana wakati huu kukosa subra, eh? Unapata kutakuwa na miscommunication, mara unanena hiki mara unapata mnabishana, mara unapata kuna watu ambao hamuelewani, kwa sababu utakuwa unanena kile ambacho unafikiria. Utakuwa na ujasiri kupitia maneno yako. So wakati huu, kwa sababu your third house itakuwa ina oppose your ninth house which is Sagittarius, jaribu kuchunguza kitu kabla ya kunena, jaribu kufikiria kabla ya kusema. Usije ukakurupuka tu kusema kenye unasema, maana unaweza kubomoa ama unaweza kujenga, unaweza kutengeneza ama unaweza kuharibu kupitia maneno yako wakati huu. Ila this is the best time ya kujifundisha any type of skills, talents, ama unaweza kuingia kwenye masomo ya aina yoyote kuzidi kujiongeza katika nini ninio mambo yako, maybe utafanya ninio project zozote ama utajiongeza kwenye kazi zako, vitu kama hivyo. So this time round your words are your key to your success. Taurus itakuwa nyumba yako ya pili ya masuala na fedha, thamani yako na pia talanta zako. Wakati huu utapata focus yako nyingi kwa fedha, utakuwa na motisha sana ya kuhaso, kutafuta njia za kufanya nini, za kuingiza hela. Ila chunga sana, unaweza taka sana kutumia fedha bila mipango, kwa sababu mirihi ama Mars huwa inaleta nini? Inafanya mtu anakuwa very impulsive, taking action. Kumbuka mirihi ni sayari ya nini? Kuchukua ushukani, na inaenda mbio sana. So ikiwa kwa Gemini unapata maongezi yanakuwa ama ideas zinakuwa nyingi sana. So chunga wakati huu kuwekeza mahali popote ambapo unawekeza, mara uko huku mara uko kule. Mirihi itakapotoka kwa hiyo sign, utapata maybe unapata hasara ama unaingiza Faida kama uliwekeza kwema. Gemini itakuwa kwa nyumba yako ya kwanza ya masuala na umimi. Wakati huu utapata unaanzisha project mpya, unabadilisha identity yako. Wakati huu utapata unafanya vitu kwa kupitiliza ama unabishana na wengine kwa sababu hii energy ipo kwako. Mirihi ikiwa kwenye nyumba yako ya kwanza, unapata kuna vitu ambavyo na wewe unasimamia maongezi. Kuna vitu ambavyo maybe ulikuwa unafungia kunena, wakati huu ukinena utapata either unatatiza watu ama either mnakosana na watu, ama kama uko kwenye kazi unapata juu akili inaleta idea mbalimbali, unaweza kuanza kutatizana na colleagues wako kazini. So chunga maongezi yako wakati huu, maana pia energy hii haitaleta mema kama wewe ni mtu ambaye unapata unakurupuka tu, because Gemini huwa ni watu ambao hawanyamazi, they speak. So chunga maongezi yako, na kwa sababu itakuwa ina mirror your seventh house, nyumba yako ya saba, weka usawa katika maneno yako. Cancer itakuwa kwa nyumba yako ya 12. Wakati huu ni wakati mzuri sana wa kuondoa hisia fiche zinazofunga malaika wa ndani. Ni wakati wa kufanya spiritual practices, kuingia either kwa meditation, maombi, walking in nature, any spiritual practices unaweza jiunganisha nayo ili kuondoa vifungo ambavyo umejifungia mwenyewe ndani. Maybe kuna maneno ambayo ulikuwa unaambiwa ama kuna vitu ulifanyiwa hukuweza kuongea, hukuweza kutamka. This is the perfect time ya kufanya nini? Kuingia kwa therapy, counseling, kufunguka, kujisaidia, kufungua hiyo anga yako. Leo itakuwa nyumba yako ya 11. Wakati huu utakuwa na motivation sana ya kunetwork na watu ama kujiconnect na vikundi ambavyo vinaendana na wewe. So hii ni the perfect time ya kutumia your words kuconnect na marafiki ambao unapata mnaweza kufanya kazi pamoja na ukapata faida kwa vitu ambavyo unafanya. Ila wakati huu chunga sana watu na maongezi yako, maana unaweza pata unaongea kitu ama unasema kitu na unapata unatatiza wengine ama mnabishana ama kunakuwa na kutoelewana, kutakuwa na a lot of miscommunication kwenye vikundi ama mahali popote utakapojiunganisha. Ila ni wakati mzuri sana wa kucollaborate na watu na kunetwork na watu na pia kufanya kazi na wenzako. Virgo itakuwa nyumba yako ya 10 ya masuala na career yako ama kazi. Wakati huu unaweza jikuta unaingia kwenye kazi za uongozi, unaweza pata pia unapromotiwa kazini, wengine utapata wanaanzisha kazi zao kule kando kando. Hii ni wakati unaweza pata unaanza kubishana na wakubwa wako, mabosi wako, mara mnatatizana na macolleague, huyu sijui anataka ufanye hivi, mwingine anataka ukae hivi, utapata mnabishana sana wakati huu. Chunga maongezi yako, maana yanaweza kufungua milango ama yakavunja milango. Libra itakuwa kwa nyumba yako ya tisa ya masuala na upanuzi, imani yako na masomo. Wakati huu unaweza kujikuta Libra, wakati huu unaweza kupata upanuzi kutoka katika masuala ya usafiri, either una plan kusafiri, either una plan kuongeza masomo yako, ama masuala ya rohoni. Kuna wengi mtajiingiza kwenye masuala ya rohoni. So hii ni wakati mzuri sana wa ku either venture into traveling ama unaingia kwenye masomo ama spiritual practices, ila chunga sana wakati huu unaweza kupata mnabishana na watu kuhusu imani yako, your beliefs. Unapata mimi vile nimesema ndo hivyo, asiseme mwingine. Chunga sana. Scorpio itakuwa kwa nyumba yako ya nane ya masuala na madeni, urithi na mambo na death and rebirth. Huu ni wakati mzuri sana wa kulipa madeni na kuachilia vifungo vya ndani. Pia ni wakati sana wa kuangalia ni watu gani ambao una partner nao ambao either wanaendana na wewe ama unapata si wa kundi lako. This is the perfect time ya kuachilia vitu ambavyo unapata havialign kwenye njia yako ili upate kufanya nini? Kusawazisha na vikundi ambavyo vinaendana na wewe kupata kusonga mbele. Sagittarius itakuwa kwa nyumba ya saba ya masuala na mahusiano. Wakati huu unaweza kujikuta mahusiano yanavunjika ama unaweza kupata wakati huu pia unapata wapenzi wa kale, those past lovers, unapata pia wanakuja kwenye maisha yako. Unaweza kujikuta pia wakati huu unaingia kwenye mahusiano mapya, ila chungana na madeni na vita na wapenzi wako wakati huu. Unaweza kujiingiza kwenye madeni kwa sababu unataka kuonyeshana ama kuchumbiana, vitu kama hivyo. Chunga sana. Capricorn itakuwa kwa nyumba yako ya sita ya masuala na daily routines. Wakati huu utapata unajituma sana, unakuwa very workaholic, unajituma sana kazini, ila chunga sana vita na wale mnaofanya kazi nao. Na chunga sana pia kufanya kazi kwa kupitiliza because utapata a lot of burnout, uchovu wa kupitiliza. Jaribu kubalance kati ya muda wako na muda pia wa kazi. Aquarius itakuwa kwa nyumba yako ya tano ya masuala na nini? Masuala na ubunifu. Wakati huu utapata unaingia kwenye mahusiano mapya. Wakati huu creativity yako, ubunifu wako utakuwa ni kipaumbele. Your projects, kazi zako zitakuwa zinaonekana. Ila chunga sana drama kutoka kwa watu ama vikundi, ama kutoka kwa wapenzi. Unaweza anzisha vita mara sijui huku mara huyu amesema nini, chunga sana. Pisces itakuwa kwa nyumba yako ya nne ya masuala na nyumbani. Unaweza hama wakati huu ama ukarenovate mahali unapokaa. Ama wakati huu unaweza kupata pia masuala na familia, kama kulikuwa na ubishi ubishi, ni wakati mzuri wa kukaa, kuongea, kuweka mambo sawa.
Ila wakati huu unaweza kupata mnatatizana na watu kama maongezi yako hayatakuwa direct na ya kueleweka. Utapata mnatatizana na watu wa familia ama mnatatizana na mandugu ama watu ambao mnakaa nao around, utapata mnatatizana sana. I hope umenielewa vyema.